Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave, mara ngapi nimekuita? Stop being a slow learner. Nakubali kuna wa slow learner pia wanakuanga na kusikia kwao inakuanga ngumu, hata mtu aongee mara 100%. He can't pick up, hadi muangalie hivi kwa macho, mgonge hapa, mgonge head, mgonge ngoto ndio asikie, mgonge ndio usikie. Fred ameshasema yake yote, na mtu ambayo is as sharp and is so much bright can't ask such kind of question Senior Dave is asking Fred. You're asking Fred why, kwa nini ulikuwa unampigia simu na kwambia ako busy na amekuelezea kila kitu, bado unamuuliza tu same same question. Unajua ile pesa na Fred analipa huwezi mlipa per month, na wewe umelienda kwa kina Fred, uliona kitu ambayo ilikuwa inatendeka huko. They are not stable and Fred is the only person who can change that life, the life they are living. Don't make people to risk their job, their life and everything. So watu wengi pia wamenisana niambia, enda saidia Fred, na mimi sitaenda, enda saidia Dave, na mimi siendi. Mimi hata ukwemu uende ukunye hadi ukunye damu, siendi. Uenda utapike chuma, utapike uludhukuon. Mimi hakuna siku nitaenda unless saa hii hata mimi nashangaa nakanga chini. Ni nyinyi mnaona tu wale wanasaidia Fred, wanasaidia Senior Dave wanapitia. Unataka mimi pia nini nipitie? Wewe unasemanga nini Senior Dave? Chukua shosho yako, nyanya yako, babu yako, wewe mwenyewe na muende. Mimi hiyo siwezi ingia kwa hiyo matatizo. Wale unasaidianga Senior Dave wanapitia mambo mengi. Na siku moja ukiniambia niende, ile kitu itakupiga. Alafu mwambie sasa mimi pia ningeenda ningekuwa napitia hayo yote. Mimi hakuna siku nitaenda unless, yes, unless, narudia, unless nipigie simu, Simeon, kuja mahali kama hii kama hii kama hii, uende usaidie Senior Dave. Na hii hatuta meet face to face. Nikichukua ndege nasimama juu ya hewa kwanza. Hewa kwanza unanituma ile location. Maanake ndege pia ikiwa juu, simu inapoteza network. Sasa natumia ile nini, ile ya headphone. Nasimama juu ya hewa kwanza nipige my investigation yangu na niita nini? Kwa sababu mimi nilisema I don't trust anything. Anybody, I don't trust anybody. Hati barabara ambayo natembea hata nikanyaga chini, I don't trust where mahali nimekanyaga. So wewe unaniambianga niende nisaidie Senior Dave. Wewe unaona hizo mashida wanapitia au wanasaidia Dave, unaona hiyo mashida wanapitia. Hata sasa kuna shida itatokea tena hapa kubwa sana. Mimi nashaona there's something coming very dangerous. Fred, don't go to that job. Usiende. Mimi nakwambia mwenye naona nasema vibaya aseme tu, lakini Fred, wewe Fred, wewe ndio unaangalilia kwenu. Wewe watu wa kwenu wamekuangalia, wamekutegemea. Fanya kazi yako, achana na hizo kesi. Sasa mambo ya chorea, achana nayo. Binadamu ni watu wabaya kabisa, wanaweza kufanyia mambo mengi. Manake Ruto hakujui, William Ruto hakujui, William Samoei Arap Ruto hakujui, Governor wa Nairobi hakujui. The person who knows you ni yule OCPD, yule amekuajiri ndiye amekujua. Huyu mwenye anaona kama mkubwa yako ndiye amekujua. Pesa hatoi kwa fuko yake anakuja kupea. Akupei yeye pesa, yeye akupei. It's just there like prefect.
Anaweza kuharibia mambo mengi. Ukiambiwa sahi left, left, right, right. Sahi ukifukuzwa kazi, hakuna kitu ingine. Dave atakusaidia tu siku moja, siku mbili, mama imemzidi, amekuacha. So enda hata sasa ukiambiwa uende kwa Yumson, sema hapo tu uendi, umekataa. Ama utumie design ya kifafa. Usiende. Umeongea maneno machungu hadi nikakuonea huruma. Umeongea machungu. Kusema ukweli kwa sahihi, ungefaa kuwe na family. Hata sasa ukikufa, ukuwe na mtoto amebaki. Na sasa hivi sasa huna mtoto. Hujaoa. By the way, mimi si mimi naoa lini? Yeah, sijali. Kazi ambayo unafanya kazi ya risk job. Ambayo unafaa saa hii uko na watoto wawili. Ukikufa mtu anabaki kama wewe. Lakini saa hizi kazi unapewa ni kazi risk risk. Maybe wengine hawaoni na kwamba ziko risk. So Dave, stop asking Fred such kind of questions. Ati kwa nini alikuwa anasema uko busy? Hiyo ni swali gani? Sasa mtu anajibu hiyo swali aje? Oh, yeah. Just be a good learner and get what Fred is saying. Fred amesema alikaziwa na bosses wake, which I know even that message inafikia maboss wake na inaweza sababisha mambo mengi sana. Huyo ng'ombe pia babuni mwingine, huyo baboon brown pia yuko hapo, anasikiza kila kitu. So things are not well here. Things may end up messing. Things will mess here. Mwisho wa hii story, things are going to mess. So mimi, I don't want to die. Hizo mission za Sina Dave, they are very risky. Mimi nikionekana tu hapo, wataanza kunifuatilia. Sha, sha, mara simu. Gililililili, nimejua huyu, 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 ameoga huyu nini? Ameoga miso nini? Dakika kidogo message. Ndegele. Hoi. Nasoma na nacheka na nalia. Nasoma, nacheka, nalia. Go kazi kwa government imeisha, wewe enda nyumbani. Sasa wewe kuniambia hapa unakuja unaniambia niende nisaidie Sina Dave na mdomo na mapua ni refu kama fududu. Fududu kwa Kijaluo ni fududu. Fududu ni chuma ingine ambayo ni pipe ya chuma imekatwa alafu inatumika kupuliza moto. Moto ikipoto, moto inakufa. Unachukua ile fududu unapuliza nayo alafu moto inawaka. Na ni ndefu kama mapua ya yule ananiambianga tena nisaidie Sina Dave. That's what we call fududu. Fududu. I don't want jokes. Bye bye.